Abe,
Unafuata nini huko?
na mimi nataka mwanangu.
Sasa unataka nini?
Na mimi nataka unachompa mwanangu.
Mama, hebu angalia maneno unaongea.
Na mimi nataka unachompa mwanangu.
Mama, mke wangu ataamka. Unaongea nini basi uelewe?
Na mimi nataka mwanangu.
Mama, hebu nenda bwana, mimi sitaki hizo habari. Mama, mke wangu ataamka, hebu nenda bwana. Sitaki bwana, nenda. Mama, nenda bwana. Nenda mama.
Wewe unayosika nini?
Ah, mimi kiama ndugu yangu limenikuta. Yaani huwezi amini, jana nimelala mke wangu pale. Maana nikashangaa ghafla kama mtu anafanya ananigonga gonga hivi. Mara ya kwanza, mara ya pili. Ile ya tatu nashtuka mtu namuona mamkwe. Si unanielewa? Namuona mamkwe. Sasa muuliza mama, mama unafuata nini huko? Akamwambia mwanangu, na mimi nataka. Si unanielewa?
Kiambaye muongo, wewe muongo.
Sasa mimi nakudanganya haya, baada ya kukudanganya nafaidika nini? Yaani toka kote huko nije kukudanganya hapa.
Ehe, endelea. Anasema eh.
Tisa. Anaambiaje nataka unachompa mwanangu? Kuja kumwangalia nikajua ile kitu nikajua labda mke wangu anafanyaje? Anasikia. Nikamwambia mama, hebu naomba uondoke bwana. Naomba uondoke. Ndio mama anafanyaje? Anapotea. Sasa kwa mazingira yalivyokuja na alivyopotea potea, mimi najua haya mazingira sio mazingira ya kawaida.
Unataka kuniambia ni kama kuna kitu fulani kinaendelea cha ushirikina fulani hivi.
Yeye anahisi kama kia Mungu yule mama naamini kabisa yule mama ni mchawi. Yule mama ni mchawi.
Sasa mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Wewe mwanangu sana. Wewe kama unahisi vitu hivyo, kama unahisi ni mazingira ya kiuchawi uchawi.
Mm.
Mimi kuna mwanangu sana wa faida yeye ni mno, afu yuko vizuri hatari.
Ah bwana. Blaza, sasa nini nakwambia ukweli blaza.
Hey. Kwa nini mimi nakutania? Mimi nakwambia ukweli. Kama utaona ni mazingira ya kichawi uelewe, wewe nifuate mimi nikupeleke. Wewe mwanangu nitakuachaje?
Ah. Oya, hebu ngoja nitembee. Likitokea tena hilo mimi haki ya Mungu nakuja, usinidanganye mzee baba.
Wewe mwanangu mimi sitakudanganya vipi ndugu yangu? Eh, mimi tuna masiara mimi na wewe.
Sawa. Hamna no.
Haina noma.
Mimi ngoja nitembee.
Ah, fresh.
Kiamba, na kuchanganya akili yako leo.
Unafanya nini?
Mama, hebu niache nimalizie basi.
Umalizie nini?
Tatizo lako mama, unachelewa bwana.
Sio unachelewa, wewe huwezi kufanya kitu bila mimi hapa. Umenielewa? Umenielewa vizuri?
Wewe una matatizo gani kwani?
Yeah?
Sasa unaenda wapi?
Mama, Njaa inaniuma.
Abe. Nenda basi mgundini kalete samaki. Tuje tusonge ugali kwenye jiko la gesi. Tumeelewana?
Sawa.
Ongea naye lakini. We Kiamba wewe. Kiamba?
Shemeji sasa hivi. Tayari.
Hey, kwani nini?
Wewe umemuelewa alipotoka?
Sijamuelewa.
Na bado. Sio kwa mbio hizo. Mtu nyumba yake lakini anaiona ya uchungu. Yaani na umwaka bado utakimbia sana. Yaani huu ndo kwanza mwanzo. Alafu mimi nakushangaa mama. Kwani unachelewesha?
Hamna mwanangu, wewe huwezi kumaliza. Mimi namaliza na bomu kubwa. Nikifanya mara moja tu nimemaliza.
Kweli?
Kweli mwanangu, wala usiwe na wasiwasi.
Kuna kuaminia.
Oe.
Vipi mwanangu? Wewe sikuelewi.
Mwanangu bwana nimekukuta hapa.
Vipi mwanangu?
Kama nilivyokuambia mwanangu. Huwezi amini, yani nimerudia tena.
Yamejirudiaje ni kimfano yani?
Huyu kaja mdogo wa mke wangu. Na kaja furu kweli kweli ujue.
Nilikwambia ndugu yangu, familia ya kimafia sio familia kuoa. Mwana kukuteza sasa.
Oe, wananichanganya mwanangu, yaani sasa imezidi mwanangu. Unaelewa?
Watakuwa. Zengo ambie ndugu yangu. Mimi ningekupeleka lakini na harakati nyingi sana kwa leo. Nakugea namba. Mpigie huyu mwanangu nilokuambia siku ile.
Na utakuwa umenisaidia sana mlazi.
Andika namba yake. Ingia simu yako.
Hiyo hapo mwanangu. Sio nimejiloga wapi kwa kuichukua ile familia mwanangu.
Tatizo watu wa mafia sio wanawake mwanangu. Wewe nakwambia siku zote. Wanawake wa mafia sio, yani sio wanawake. Hii hapa.
Oe.
Jambo linaisha hilo baba. Mpigie sasa hivi kama yupo utakuja kuniambia.
Hebu ngoja nene mwanangu. Yaani maana na mwanangu yeye kikweli anahitaji msaada bwana.
Usiweshe muda, nenda mwanangu wewe. Nenda ndio muda.
Oe, hebu ngoja kwanza nirudi kavae vizuri bwana.